Leo Februari 23, 2024, Simba Sports Club wanakwenda kumenyana na Asec Mimosas kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika kule nchini Ivory Coast majira ya saa 4 za usiku. Kila mmoja anasubiri kwa hamu huo mtanange aweze kuona mambo yatakuwa vipi ikiwa ni hatua ya makundi. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market horofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa kukupa muonekano bomba na wa kipekee kabisa. Na leo nakwenda kuzungumza hapa na shabiki wa Simba Sports Club, atuambie mtazamo wake ukoje anapotizama huo mchezo, lakini pia imani yake inamwambia nini kuelekea mchezo huo, ikiwa Asec Mimosas wako na alama 10 na wanaongoza kundi. Upande wa Simba Sports Club wao wako nafasi ya pili wakiwa na alama 5. Bwana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Vizuri.
Niko vizuri sana.
Ijumaa imetulia, umependeza na kanzu yako safi kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ameniamsha kwa afya njema. Pia na wewe mtangazaji uko na afya njema, basi jambo la kumshukuru Mungu hili.
Alhamdulillah. Sawa, twende sasa katika swala zima lililopo hapa mbele. Ukizungumza na baadhi ya watu wadau wa soka wanakuambia kwamba Simba anakwenda kufungwa na Asec Mimosas, lakini ukizungumza na wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba Simba anakwenda kushinda kule Ivory Coast. Wewe mwana Simba, mtazamo wako uko vipi?
Kwanza imani za watu wengine tuachane nazo, maana yake hizo ni imani tu na imani zitabaki kuwa kama imani, lakini sisi tunazungumza mpira au vipi? Tuko hapa kuzungumza mpira, lakini kama tungekuwa tunazungumza imani, kila mmoja angekuwa na imani yake na angekuwa na imani yake na mtuma kufikiria vile anavyofikiria yeye. Lakini kwa sisi Simba tumejipanga vizuri, timu iko vizuri kimorali, physically, mbinu, kocha tunaamini katika kocha tuliyekuwa naye Benchika yuko vizuri sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumejipanga vizuri kwa sababu kikosi kimeandaliwa vizuri, tumekiangalia kimetoka hapa kina back to back ushindi. Kwa hiyo wachezaji wameondoka na morali hapa baada ya kushinda kwenye mechi za ligi kuu, FA. Kwa hiyo wameenda kule kufanya kile ambacho wametoka kukifanya huku, ni mwendelezo.
Umepata bahati ya kutizama mazoezi ya Simba.
Mara nyingi natazama mazoezi ya Simba. Maana Simba ni timu yangu naifuatilia sana. Na nimeona mambo mengi yamebadilika. Maana Simba nani wanavyokwenda na mchezo wa ligi kuu na ukienda na mchezo wa klabu bingwa ni mazoezi yake yanakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tumeangalia mazoezi ya klabu bingwa ni mazoezi ambayo morali imeongezeka, maana yake viongozi wa Simba wako kule. Tumeona wachezaji wanajituma sana mazoezini, kila mmoja anatamani apate nafasi ya kwanza kwenye mchezo wa leo.
Unasema kwamba kila mmoja anatamani kuanza katika mchezo wa leo, lakini kuna watu ambao ukizungumza nao wanakuambia kwenye ule mchezo tunatamani sana kuona mtu fulani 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 asikosekane, lakini tunafahamu kocha ndio mwenye kazi kubwa ya kutoa dhamana, leo nani afanye nini.
Nikikwambia kwamba kila mmoja anatamani kupata nafasi kwenye mchezo wa leo, maana yake wachezaji wote mchezo wanautaka. Maana yake viongozi wameingia kwa wachezaji kambini, wametia hamasa. Bana, mchezo huu tunauhitaji, mwenzetu tayari ashaonesha njia ya kutokea. Ila sisi Simba bado, maana yake mchezo huu ni muhimu sana kwetu. Sisi tunautaka mchezo kuliko hawa Asec Mimosas. Kwa hiyo ndio maana mchezaji yoyote mchezaji wa Simba wamepewa hamasa, wakaambia bana, mchezo huu ni mchezo muhimu. Kwa hiyo ni lazima afe beki lakini mzigo ufike. Yani unakwambia afe punda lakini mzigo fanyaje? Ufike. Kwa hiyo jambo la muhimu Simba wachezaji walioambiwa kwamba leo toka wameanza safari wameambiwa kwamba tunataka matokeo. Matokeo ya pale ni ushindi tu. Tunataka ushindi, mambo ya kuja kutafuta draw hatuhitaji tena. Sababu tunaangalia Asec Mimosas na pointi 10, sisi tuliobaki huku chini tuna pointi 5 5. Sasa 5 kwa 4. Kwa hiyo tunaangalia sasa namna gani ya kuqualify kutoka kwenye stage hiyo kwenda kwenye stage nyingine. Ni ushindi tu. Kwa hiyo wachezaji wameambiwa bana, do or die, tutoke na ushindi pale Ivory Coast.
Leo umesema kwamba umetizama mazoezi ya Simba, ligi kuu huku inakuwa ni tofauti na ligi ya mabingwa Afrika. Niambie utofauti ambao umeuona wewe pale.
Simba mara nyingi mazoezi yake ya wakiwa wanajiandaa na ligi NBC Premier League na ligi na Champions League yanakuwa ni tofauti sana, sababu hata ukilinganisha na bonus zinazotolewa kwenye NBC na bonus zinazokuja klabu bingwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata stages kwa akifika Simba akipata hizo bilioni 1 point something, maana yake ilikuwa inaonyesha kwamba haya mashindano yanahitaji nini. Kwa hiyo hamasa, wanaingia watu, viongozi, yanaitwa makundi, yani mambo yanakuwa ni mengi sana. Yani yale mashindano yanapewa hadhi, yani wanayapa hadhi yake. Na ndio maana Wanakuwa wanahamasisha sana na wachezaji wanaona kwamba huku kuna utofauti, kumbe ligi kuu na Champions League ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana watu wanakuwa wanajituma sana, wanapambana sana, makocha wanatia effort ya kutosha, lengo ushindi upatikane.
Ukisema mazoezi ni tofauti, bila shaka kuna kitu ambacho umekiona cha ziada. Share nasi ni kitu gani hicho ambacho umekiona cha kiziada ambacho kinakupa ujasiri mkubwa na kusema kwamba tunakwenda ushinda tukiwa ugenini.
Mara nyingi kocha anataka kuonesha kwamba bana, muda huu sasa tunaingia kwenye klabu bingwa. Ni tofauti na NBC Premier League. Hiyo klabu bingwa ndo imemleta kocha Benchikha. Hatujamleta Benchikha kuja kuchukua NBC. Tumemleta Benchikha kuja kuchukua nini? Kuja kuchukua taji la ya klabu bingwa ya nani ya hii ya Afrika. Sasa ukimleta mtu kama Benchikha, Benchikha ashacheza mechi nyingi sana kama hizi hapa. Kwa hiyo tumemuona kwenye mechi akiwa kule alipotoka, lakini mpaka huku. Kwa hiyo tumeshuhudia sana sisi ambao tunabahatika kuhudhuria kwenye viwanja vya mazoezi, tumekuja kuona kwamba hata vifaa vya mechi wakiwa wanaweka vifaa vya mazoezi, vifaa vinavyowekwa kwenye klabu bingwa naona ni tofauti na vifaa ambavyo vinatumika mara nyingi kwenye hizi hapa NBC Premier League. Kunaona kuna vitu vinaongezeka, vitu vingi sana yani. Kwa ajili ya kuwaweka wachezaji sawa, miili yao ikae sawa kwa ajili ya kwenda kupambania Simba.
Sawa, kuna wachezaji ambao mko nao wanaimbwa sana na wengi wanatabiria makubwa. Kuna mtu anafika mbali anasema kwamba kwenye mchezo dhidi ya Asec Mimosas naona kabisa mchezaji fulani anakwenda kututoa kimasomaso. Wewe kila ukijaribu kutizama unamuona mchezaji gani ambaye unaona kabisa mnamna ule, lakini nyavu zao atatikisa.
Sisi bana tuna wachezaji wengi sana. Simba amesajili quality player wengi sana ambao wanaweza kucheza. Yaani benchi tukiangalia kuna watu, ndani tukiangalia kuna watu. Kwa hiyo sasa hili linabaki kuwa jukumu la kocha kwamba nani aanze nani abaki, lakini tumeona kocha mara nyingi anakuwa na machaguo sahihi hata anapofanya sabu zake na kwa sabu zake sahihi, lakini tunaamini kwamba kuna first 11 ile pale aliyokuwa nayo kocha akiingiza na maingizo mengine kwa wao tuliosajili kwa ajili ya kuongeza nguvu, tutafanya vizuri.
Derio Pacha, nimeona kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye ukurasa wa Simba waliposti magolikipa pale wa Simba wakiwa wanapasha, ambaye Ayubu peke yake ndo ambaye hajasafiri, tuambiwa kwamba ana majeraha, lakini Ali Salim, Hussein Abel pamoja na Feruzi. Kuna watu wanauliza nani aanze, na hili swali mimi nalielekeza kwako wewe
Mkubwa, mechi ni ya kikubwa, mechi ni ya kufa kupona, mechi inataka experience zaidi, mechi inataka goalkeeper mwenye uwezo mkubwa zaidi. Katika hao magolikipa watatu yupo ambaye ni bora zaidi ya wenzie. Kwa hiyo inakwenda kwa Tanzania One mara moja kwa moja. Hii haina ubishi, haina pingamizi. Tanzania One, Aish Manula ndiye atakayekaa golini.
Aish Manula.
Hakuna option kwamba kuna option anapokuwa hapo Aish Manula na hawa magolikipa wengine ambao wanatafuta experience, bado Aish Manula anaendelea kukaa pale golini na tunaamini atafanya makubwa sana mechi hii.
Tunatamani kwa haya maingizo mapya ya washambuliaji waendelee kufanya makubwa. Kwa mfano Pa Omar Jobe tumeona FA amefunga goli, lakini ligi kuu ya NBC pia amefunga. Kwa Fred Michael kwenye FA ametoa assist, ligi kuu ana goli lake moja. Natamani kuona akiwa na mwendelezo huo.
Wale wachezaji tumesajili quality player, vile vile walipotoka kule wana consistency. Kwa mfano Freddy ametoka kule ana goli 14, sio ana assist 6. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuja kuprove, anawaprove watu kwamba kile nilichokifanya kule na huku nakuja kukifanya Tanzania. Ni swala la muda tu kuonesha cheche zake katika klabu bingwa. Umeona Pa Omar Jobe amewaprove watu longo, alikuwa anambeza, wamekuja kuona kwenye Premier League alichokifanya. Ana uwezo mkubwa, ni mtu ukimwangalia mikimbio yake, jinsi anavyocheza, anavyopokea, yani style yake ya kucheza ni nzuri sana. Kwa hiyo ni swala la muda, lakini tunaona tunategemea kwamba maingizo hayo katika mechi za klabu bingwa kama hizi yatakwenda kutusaidia sehemu kubwa sana. Kwa sababu zamani tulikuwa unakuta unaonana, ukiangalia kwenye benchi unaona Miquissone anajitafuta, ukiangalia huyu unaona anajitafuta. Sema acha nimtumie Onana mwanzo mwisho, nimtumie Chama mwanzo mwisho, nimtumie Saido mwanzo. Lakini sasa hivi unaweza ukasema bana, atoke Saido aingie Jobe. Atoke Chama umuingize Miquissone, sababu Miquissone naye kashajipata sasa hivi. Umeona?
Miquissone amejipata eh?
Miquissone tumemuona kutoka Mapinduzi, amekuja vizuri, amepewa mechi, amepata fitness mechi, kacheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, amejipata. Yaani kuna muda unamuona Miquissone anarejea yule Miquissone ambaye tulikuwa tumemzoea sisi. Sasa katika haya masuala ambayo tumekuja kuyaona katika hizi mechi zilizopita za Mapinduzi na ligi kuu, tumegundua atakuja kuwa msaada mkubwa sana baadaye. Maana yake mwanzoni tuliona tumemrudisha, lakini tukaona kama tumepigwa, lakini imechukua kipindi cha muda, tumevumilia, tumeona mchezaji anapopata muda zaidi amezidi kujipata, anaweza akatusaidia sana kwenye mashindano haya.
Derio Pacha anasema kwamba Saa 4 sio mbali sana. Tusubiri tuone mtanange wenyewe. Nikutakie kila la heri. Unaenda kuangalia kibanda umiza au nyumbani?
Sisi bana tumezoea kuangalia kule kwenye kelele ya moyo. Yani moyo upasuke tukafie Muhimbili.
Kelele ya moyo. Ndo wapi hiyo?
Tunakutana pale VIP. Pale tunaangalia pale VIP, tunakuwa wanakuwepo watu wanaocharua, yani watu wa moto. Kwa hiyo tunakutana pale, tunaangalia mpira, tuna enjoy. Najua leo wana Simba wajiandae kupata kandanda safi. Yani yale mambo ya NBC wasahau, leo kuna mpira mmoja, mpira wa Ulaya. Leo unachezwa mpira mmoja babu kubwa sana.
Na mnakutana tofauti tofauti. Uzuri ni kwamba mtani wenu kesho anaingia kwenye mchezo wake dhidi ya CR Belouizdad akiwa anajua tayari matokeo yenu.
Mpira ni mchezo wa wazi. Haya matokeo ya uwanjani ambayo unayajua wewe. Ndio maana mimi hawa watu wanavyohusishwa na majini na mayele, mimi nakuwa sishangai, sababu kama unajua matokeo ya mtu na mtu hajacheza ni mambo ya ajabu au vipi? Sababu mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo sisi tunategemea Simba atacheza mpira leo, tutaona mpira na ucheza, na sisi tunategemea mpira mzuri sababu kocha aliyekuwepo atabiriki. Yaani ukimfuata hivi kwenye NBC yeye anakuleta vingine. Benchikha bana amekuja vizuri sana sababu watu wengi ambao wanajaribu kutaka kumjua anavyocheza, ukija anakuja kivingine kabisa. Leo anamweka huyu, utegemee leo kaja Jobe, mara sio kaja Kubrani, sio kaja nani. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana mechi ya leo. Watu watapigika. Mtu atapigwa kama mvua yani.
Asec Mimosas.
Alala. Yaani wale jamaa kuna namna ambavyo leo wameandaliwa shughuli yao, yani biriani lenye rojo nzito. Watapigwa mpira mwingi sana, maana yake hatuna cha kupoteza.
Sawa, Derio Pacha, mimi nikutakie kila la heri, tutakutana baada ya mchezo.
Una baya, tutafutane tena kama hivi.
Sawa, Derio Pacha huyo ni shabiki wa Simba Sports Club, tumezungumza naye hapa akiwa anatizama mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika, chama lake Simba Sports Club lipo kule Ivory Coast kwenda kumenyana na Asec Mimosas. Jina langu ni Jenny Kishaina, nyuma ya kamera ni Yusuf na hii ni Mpenja TV. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote, jina moja tu la Mpenja TV. Tunadhaminiwa na New Tech Furnitures, hawa ni wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana.